اتقوا rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ya Rab, tujalie miongoni mwa watu waliofaulu. Leo na wasia special na uelekeza kwa dada zangu katika Uislamu, kwa dada zangu wote katika Uislamu, na pia nawaelekeza wasia huu hususan kwa watoto wetu wa kike waliobahatika kuposwa au kuolewa au kutarajia kwamba wataingia katika sunna hii kubwa kabisa tukufu ya ndoa. Wasia huu ni very special kwao, ni wasia ghali na ni wasia ambao walikuwa wakihusiana kabiran an kabiri, na ukizungumzwa katika hali zote, bali baadhi ya muarikhina wanatuambia huu wasia ulikuwa kwa watu wastaarabu hata kabla ya Uislamu haujaingia. Manake hata asrul jahili kulikuwa kuna baadhi ya akhlaq nabila. Ukisoma asrul jahili walikuwa wanajisifu na kujipamba na baadhi ya sifa njema. Yale ya kijinga tu ndo yameachwa, lakini mazuri watu wametoka nayo kule, wamekuja nayo na aqarrahu lislam, Uislamu ukawa unayakubali. Ndio maana Mtume alikuwa akiwaambia unsur akhaka dhaliman au madhluman. Miongoni mwa mambo mazuri waliokuwa nayo katika ujahilia ni kaida hii, msaidie ndugu yako akiwa amedhulumiwa au akiwa anadhulumu. Sasa wakati wa ujahilia walikuwa wakifanya zote mbili, mtu akiwa anadhulumiwa wanamsaidia asidhulumiwe, na akiwa anadhulumu pia wanamsaidia, wanadhulumu pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno haya haya kuwaambia Waislamu, unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Mtume akaulizwa swali, je, kaida hii ndo kwa vile vile tulivyokuwa katika ujahilia, akidhulumiwa tunamsaidia, akidhulumu pia tunadhulumu naye pamoja? Mtume akamwambia sasa, tueleze, akiwa anadhulumiwa sawa, lakini je, kama anadhulumu tutamsaidiaje? Mtume akamwambia tamnauhu ani dhulm. Sasa hivi sio kama ilivyokuwa katika ujahilia, akidhulumu mnadhulumu naye. Sasa hivi mnamkamata asidhulumu, mnamsaidia asidhulumu. Kwa hiyo mnapomzuia asifanye dhulma, dhalika nusratuhu au tilka nusratuhu, nusra hiyo. Kwa hiyo ndugu zako wanaodhulumu wakamate mkono, waambie usifanye. Inna shirka la dhulmun adhim, waambie adh-dhulmu dhulumatun yawma alqiyama, inna adh-dhulma dhulumatun yawma alqiyama, dhulma ni kiza tororo au tototo siku ya Kiyama. Kwa hiyo nasaha hii ilikuwepo kutokea zamani, ikawepo katika asri lislam, na baadhi yao wanaitambua kama ya Ummu Iyas. Huyu mama alikuwa akiitwa Ummu Iyas, lakini si muhimu kumjua ni nani, muhimu ni kuyatumia yale ambayo yamezungumzwa katika nasaha hii na kuyachukua na kuyafanyia kazi. Enyi dada zangu watukufu mnaonisikiliza, inna nasihata law turikat lifadli adabin Lakanat, ingelikuwa nasiha inaachwa kwa sababu mtu amebobea katika adabu njema na nzuri, basi wewe binti yangu ninayekuhusia leo, ingekuwa aula kwako niache kukupa nasaha. Lakini nasihata tambihun lilghafili, nasiha inakuja kwa maana inamtanabahisha aliyejisahau, na vile vile inakuja nasiha ni tadhkiratun lilaqili wa maunatun lah, ni msaada, ni nasiha. Mama huyu anamwambia mwanawe, kama nasaha ingeachwa kwa ajili ya watu ambao hawafai kupewa nasaha kwa sababu ya adabu zao ni kubwa na nzuri, basi ingekuwa kwako wewe mwanangu. Akimaanisha mama kwamba wewe umekamilika vizuri, una adabu nzuri mwanangu. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawahitaji nasaha, basi na wewe ungekuwemo kwa sababu ya adabu yako ilivyokamilika. Lakini nasihata tanbihun lilghafil wa maunatun lilaqil, lakini nasaha lazima tuwape kwa sababu inamtanabahisha yule aliyeghafilika, anakuwa aware, ya awareness inapatikana. Ala, na mambo kama umeyasahau sahau unaanza kuyakumbuka sasa. Watadhkiratun lilaqil, na vile vile ni ukumbusho kwa wenye akili. Utaona haya ndo mabadii yetu sisi Waislamu. Wadhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin fadhakkir in nafaat dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Ndo mambo yetu Waislamu, kumbusha. Tunaambiwa tukumbushane kila wakati.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.